Waziri wa afya kasema dalili za surua ni kutokwa na vipele, kukohoa na homa za mara nyingi haziishi.
Mpendwa mtazamaji, ikiwa Wizara ya Afya, Idara ya Kinga, Elimu ya Afya kwa Umma ikiwa inaendelea katika utekelezaji wa elimu pamoja na hamasa ya chanjo katika mkoa wa Katavi. Kwa siku ya leo nimeambatana na timu ya wataalamu kutoka Wizara ya Afya pamoja na wataalamu kutoka halmashauri hii, hasa katika zahanati ya Ilalangulu pamoja na kitongoji cha Kagera, ambapo kumekuwa na hamasa kubwa ya uchanjaji katika maeneo haya.
Mimi nikija Lugendo na mtoto wa Lugendo na Kamanga, nimemleta mtoto kupata chanjo. Sasa hizo apate chanjo. Mimi nawaambia walete watoto wapate huduma. Tutambue ugonjwa wa surua unasumbua sana, tunasumbuka sana. Walete watoto hospitalini.
Mimi naitwa Doto Hoja, nakaa kitongoji cha Masanja. Surua tunawaleta watoto kutibiwa surua. Tunahamasisha watoto tuwalete hapo wapate chanjo ya surua, wapate chanjo ya surua.
Kuna wengine wanapelekwa tena waganga wa jadi wanatibiwa, wanawafisha hivyo hivyo. Mimi nahamanisha waletwe hapa kwenye chanjo, kwenye hospitalini.
Kwa jina naitwa Mwandu Mshosha Kalema, nakaa Ilalangulu, kitongoji cha Masanja. Kwa kweli mimi nimehamasika kuja kuleta watoto chanjo hapa, kwa maana huu ugonjwa umekuja kasi sana, una watoto unawaumiza sana. Natoa ujumbe kwa wanakijiji wa Ilalangulu, na waomba wote ambao hawajawaleta watoto wao kwenye chanjo, naomba wawalete, kwa maana ugonjwa una kasi sana. Mimi wizara mimi naiomba, kuna watoto wengine wa miaka zaidi ya miaka 5, naomba na penyewe wajaribu kuangalia, kwa maana ya na wenyewe inawashika, lakini hawana, nakuta wengine hawana chanjo.
Kwa majina naitwa Noah Malaba Musa, ni mganga mfawidhi wa zahanati ya Ilalangulu. Kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa surua, kwa kweli tunapokea watoto wengi ambao wanakuwa tayari wakishafikia hatua mbaya, kwa sababu jamii naona kama inachelewa kuwafikisha watoto katika kwenye huduma. Wakati mwingine watoto wanapata zile dalili za mwanzo hawafikii, hawaleti mapema. Wengine wanaletwa tayari ushapasuka midomo, sura ikishaharibu, unaona kabisa macho yashaanza kuwa mekundu kiasi kwamba inaweza kumpelekea hata upofu. Kwa hiyo elimu juu ya jamii inahitajika zaidi ili jamii iendelee kuelewa umuhimu wa kuwasha watoto katika kituo cha tiba ili wapate tiba mapema kutokana na huo ugonjwa usije ukakuta ukasababisha maafa zaidi.
Mimi ni Holo, nakaa kijiji cha Kagera, nimeleta watoto kuhusu chanjo za surua. Newa na vichana wene kuchanjwa wanigeni.
Jina langu naitwa Maria, kijiji cha Kagera. Nimeleta watoto 14 kwa ajili ya chanjo ya surua. Ndugu zangu wote tuhudhurie chanjo ya surua. Tulete watoto kwenye chanjo.
Mimi naitwa Kilima Maiki, nimetokea kijiji cha Kagera. Nimeleta watoto chanjo ya surua. Hata watoto 14. Nimehamasika kuwaleta ili wapate chanjo. Kumbe kwa watu wengine waendelee kupata chanjo.
Na baada ya hapo, mpendwa mtazamaji, tuliweza kufika katika kijiji cha Usevya kilichopo katika hii halmashauri ya Mpimbwe mkoani Katavi.
Kwa majina naitwa Priska Tadeo. Actually, kwanza napenda kuipongeza serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa walichokifanya kwa kuendelea kutupa semina mbalimbali kuhusiana na ugonjwa huu wa surua. Kwa kweli gonjwa hili la surua kwetu imekuwa ni hatari na linatisha. Kwa kifupi mimi nipende tu kuipongeza serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli gonjwa hili kwa wakazi wa hapa Usevya au Mpimbwe tunaweza tukalichukulia kama gonjwa hili ni lele mama, lakini gonjwa hili ni hatari. Na uhatari wake ni nini? Uhatari wake kwa sababu linapokuwa limekuvamia kuna hatari ya kutokuona, kuna hatari ya kutokusikia, yani masikio yanaweza yakavamiwa na ugonjwa wa kutokusikia, macho yanaweza yakavamiwa na ugonjwa wa kutokuona. Kwa hizo zote ni hatari za ugonjwa huu. Kwa napenda wakazi wa Usevya hii au Mpimbwe hii tuchukue tahadhari sana kuhusiana na ugonjwa huu. Namna moja au nyingine watu napenda wajitokeze sana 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 kwa sababu ya kujikinga na ugonjwa hili.
Nene kulwa.
Ekalaga mkwajuni. Nalipongeze Wizara ya Afya. Ehe, ukwene chanjo ukufunya elimu. Etagelwa lola abantu bahusike sana ukuyena abanike nuko chanjo. Oiza tulakolwe tupelele surua lenele.
Kwa majina naitwa Liberatus Pascal Mbangulila, ni mkazi wa kata ya Usevya, kijiji cha Usevya, nikitokea katika kitongoji cha Kashamkulo. Napenda kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Waziri wa Afya dada yetu Mheshimiwa Ummy Mwalimu kwa kugundua na kutambua mchango wake kwenye Wizara ya Afya kwa kutuletea chanjo ambazo zimekuwa ni msaada sana kwa wananchi wa kata ya Usevya pamoja na vitongoji vyake vyote. Hivyo kutokana na elimu ambazo zimetolewa kwa wananchi wote, mimi kama mwananchi ambaye natoka katika kitongoji cha Kashamkulo, ningetamani sana wananchi wenzangu wote tujumuike sote wenye watoto ambao wana uhitaji wa kupata chanjo waweze kupata chanjo ambazo zitawasaidia watoto wao kujikinga na maradhi, na pia chanjo ni moja ya vitu ambavyo vinaongeza kinga katika mwili wa binadamu.
Asante. Kwa majina naitwa Yapemungu Peter Chekelo, ni mkazi wa hapa Usevya, kitongoji cha Mkuyuni. Kwa kweli changamoto hii ya gonjwa la surua limeweza kukumba wengi. Katika kuchangamkia fursa hii, ningependa wananchi wote waweze kujitokeza kwa ajili ya kupeleka watoto wao kwa ajili ya chanjo, kwa sababu serikali imeona ni vyema kutuletea huduma hii ya kuchanja watoto ili wasiweze kuambukizwa na magonjwa hayo. Tunawashukuru sana kwa kuweza kuleta chanjo hii ya kuzuia ugonjwa huu wa surua.
Kwa jina naitwa James Amos, ni mkazi wa Majimoto. Aise, changamoto ya surua kwa kweli kweli tunateseka kuhusu wale watoto, hasa watoto. Kwa binafsi yangu mimi nilikuwa nahamasisha wale watu ambao wanakuwa wanayaona yale magari ya kuhusu ile chanjo, wangeendelea kuyafuatilia, labda ule utaratibu wa kufanyaje wakapata huduma kamili.
Ni hayo tu kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Faustin Gimu.
Kamata maiki baba. Amesimama vyema Waziri Ummy kukomesha surua. Amesimama vyema Waziri Ummy kukomesha surua. Na watoto wote.